Mabibi na mabwana, mnakumbuka William Samoei Arap Ruto akisema kwamba serikali yake ikiwa inashirikiana na wizara ya wafanyakazi hapa nchini ambayo inaongozwa naye Mama Florence Bore wameweza kuweka mikakati ya kuwachukua kati ya Wakenya 3,000 mpaka 5,000 kila wiki kuelekea rubaa za kimataifa kufanya kazi.
Tumekubaliana vile vile na huyu mama wetu Bore yuko hapa, waziri wangu. Tumekubaliana na huyu Bore ya kwamba tuna sign bilateral labor agreements ili to export labor ya Kenya. Kila wiki tunataka export ya labor watu 3,000 ama 5,000 kila wiki waende wafanye kazi katika duniani kote, ndio waweze kutuletea pesa, wajisimamie, ndio tuweze kubadilisha Kenya. Mimi mnanielewa?
Sasa hivi hizo nafasi ambazo alikuwa anawaambia Wakenya zimeweza kupatikana upande wa Israel, na tayari ameweza kuweka kandarasi kuwachukua Wakenya Israel kufanya kazi kipindi ambapo vita vinaendelea upande wa Israel pamoja na Palestine. No wonder Bwana William Samoei Ruto kipindi kile vita viliweza kuanza upande wa Palestine pamoja na Israel mwezi wa Oktoba tarehe 7, yeye alikimbia mara moja na kuweza kutetea taifa la Israel na kusema kwamba Palestine ndilo taifa ambalo liliweza kuchokoza Israel, na hivyo basi akaweza kusema kwamba yeye kama rais wa taifa la Kenya ameweza kuunga Israel mkono itwange Palestine, na sasa hivi amepewa nafasi kuwachukua Wakenya upande wa Israel kuchapa kazi, na mshahara wake utakuwa ni 230,000 kwa kila mwezi, ama ukipenda 100, 1500 ama ukipenda 1500 US dollars. When you convert it is 230,000 Kenyan shillings. Karibu nikupashe mengi tena zaidi jinsi ambavyo Wakenya watakuwa wanasafirishwa kutoka hapa nchini kuelekea upande wa Israel, mahala ambapo kuna vita mpaka sasa hivi, mahala ambapo watu wengi wameweza kufariki, watu almost 1600 and plus wameweza kuaga dunia. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Kisha piga subscription, tafadhali bonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell, alafu mambo mengine wewe niachie tu niweze kukupasha. Ukitaka habari hizi ziweze kuwafikia Wakenya wengi kwamba sasa zile nafasi ambazo Bwana Ruto alikuwa anawatangazia Wakenya zenye umeweza kusikia hapo, wanaenda Israel kwenda kuchapa kazi. Cha msingi tu kile ambacho unahitajika ni passport. Haihitajiki uweze kuwa na work experience kwa sababu unaenda kufanya kazi ya mkono, na nielewa, na salary ni 230,000 Kenyan shillings. Tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo, na je, uweze kutuambia hii hatua ya serikali kuwauza Wakenya kuelekea upande wa Israel ni hatua sawa? Kenya to send 1500 farm workers to Israel amid war with Hamas, set to earn cash 230 monthly, 230,000 monthly. Hizo ndizo habari ambazo ziliweza kutolewa na kituo cha Citizen TV hapa nchini, zikaweza kutuelezea kwamba the Kenya government is set to send 1,500 about 1,500 farm workers to Israel on a 3-year contract amid the ongoing war with Hamas. The Ministry of Labor, through Principal Secretary Shadrack Mwadime, announced on Wednesday that the two countries had inked a deal for mutual benefits where the Kenyan labor will be exported mainly as casual workers to work in Israel agriculture fields. The deal, according to Mwadime, has granted a net income 230,000 Kenyan shillings, ama ukipenda 1,500 US dollars per month. Unanielewa mtazamaji wangu? So serikali imeweza kufurahi kwa sababu tangia walipoweza kufika mamlakani wamefanya maajabu.
Tangia walipoweza kuchukua usukani wameweza kuchukua ama wameweza kufanya kazi ambayo ni kubwa tena zaidi, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ni ahadi ya kwanza, licha kwamba waliweza kusema kwamba kati ya 3000 up to 5000 Kenyan will be exported monthly, yani weekly, lakini sasa hivi nafasi zimeweza kupatikana 1500 to Israel. Lakini sasa kitu ambacho kinaogofya, Bwana Ruto mbona anatia kandarasi na taifa la Israel kipindi ambapo mapigano yanapigana kule, watu wengi wameweza kuaga dunia, na tumesikia kwamba ndugu zetu pamoja na dada zetu ambao watatoka hapa nchini wataenda kufanya kazi upande wa agricultural fields. Yani tuseme for example utakuwa unafanya tu kazi ya ukulima tu, panzi wa nyanya hapa na pale, utakuwa tu mahindi hapa na pale, carrots, vitu na hii zile vitu ambavyo Israel ina produce. Unanielewa? Carrots kwenda hapa ha? Katika upande wa Twitter ama ukipenda X, Bwana Mwadime aliweza kuchapisha hivi: Kenyan to export labor for Israel agriculture fields as casual workers. This emerged following a bilateral discussion between PS Mwadime Shadrack and MD of Guri Avocados from Israel, Mr. Rami Cohen today, read the statement posted on X, formerly known as Twitter. Nielewa mtazamaji wangu. So of course hizi ni pesa nzuri kwa wafanyakazi haswa wale ambao hawana kazi, lakini Bwana Ruto angewatafutia taifa lingine ambalo liko sawa. Taifa la Israel penye mapigano yanaendelea, nani yeye atatoka hapa nchini bwana aende kufanya kazi upande wa Israel kipindi ambapo watu wanazidi kuuawa? Ha? Tusemezane tu kweli mtazamaji wangu. Sasa wewe venye uko hapa hivyo Israel, unaona vita vinaendelea, Israel inashambulia Palestine, Palestine nao wanarusha bomu upande wa Israel, watu wameweza kufariki dunia. Utajitolea kuweza kumtoa mtoto wako aende kufanya kazi upande wa Israel, hata kana kwamba wanaenda kupokea pesa ambazo hata zimeshinda MCA? Unajua MCA anapokea almost 150,000 per month hapa nchini Kenya. Hata kana kwamba hawa wenye watatolewa hapa nchini 1500 kwenda Israel wataenda kupokea kitita kikubwa cha pesa, mimi hapa siwezi nikakubali. Israel penye vita viko, ni watu wangapi wenye waliweza kutolewa katika mataifa mengine kwenda kufanya kazi Israel, lakini wameweza kufariki dunia kutokana na vita ambavyo vinaendelea kule? Si ni wengi? Na Israel iliweza kutangaza kwamba wanataka wafanyakazi kati ya 30,000 mpaka 40,000 waweze kufanya kazi, kwa sababu watu ambao walikuwa wanafanya kazi kule wamehama. So watu wanahama, wengine wanatolewa Kenya wakichukuliwa kule, na Kenya imepewa nafasi ya kuchukua watu 1500. Sikiliza, the announcement comes against the backdrop of the war in the country, which has left about 1,000 16,000 people dead. I'm very sorry, not even 1,600, 16,000. The announcement came against the backdrop of war in the country, which has left about 16,000 people dead since October 7th. I'm very sorry. I misinformed you kukuambia kwamba ni 16 1600, yani 1600. Kumbe ni 16,000 watu ambao wamefariki. Alafu ndio wanatuambia kwamba wanataka watu kati ya 30 to 40,000. So wameona kwamba watoto wa Kenya ndio wako hawana kazi, watatolewa hapa nchini waende kuaga kule. Ha? Reports also indicate that more than 10,000 migrant farm workers, mostly Thailand nationals, have left Israel, with about 32 Thailand nationals killed. So just imagine ukiona Israel imekuja kutangaza nafasi ya kazi, ndio maana hawa watu zaidi ya 10,000 kutoka upande wa Thailand waliweza kutoka kule, walihama, walisema sisi hatutaweza kustahimili hizi vita, wacha turudi kwetu, kama ni umaskini uweze kutuua. Na kati ya hao watu 10,000 ambao wameweza kurudi makwao, tumeambiwa kwamba 32 kutoka Thailand waliuawa na vile vita vya kurushiwa bomu hapa na pale, kurushiwa grenade. I think nyinyi wote mnaelewa vita ambavyo viliweza kutokea upande wa Israel na bado vinaendelea mpaka sasa hivi.
Ha? Na ndio Bwana Ruto kumbe kusupport Israel kwamba iweze kupiga Palestine alikuwa na lengo kuu ni la kuweza kupata ajira. Ha? Israel has also barred Palestinian workers who made up to nearly 20% of the agricultural labor form before the war. CNN reported last week that the country needed about 30 to 40 farm workers. So mtazamaji wangu, umeweza kusikia kwamba Israel yenyewe baada ya kuweza ama kabla ya kuweza kutangaza tangazo hili kwamba wanahitaji wafanyakazi kati ya 30 to 40,000 na wakaweza kuchagua Kenya, inaonekana kwamba walikuwa wanachagua yale mataifa ambayo yalikuwa na wasupport. Wakaweza kuchagua taifa la Kenya liwape 1500 workers. Inaripotiwa kwamba Israel imeweza kuwapiga marufuku wana Palestine, taifa ambalo wanabakana nalo, wana Palestine ambao walikuwa wanafanya kazi upande wa kilimo upande wa Israel. Na unasikia these nationalities from Palestine, they were making up to 20% of all the workers wenye wako employed upande wa Israel. So kama wafanyakazi wako almost 100,000, 20% walikuwa wanatoka upande wa Palestine. Sasa baada ya watu wa Thailand kuweza kuhama kwao kuogopa vita ambavyo vinaendelea upande wa Israel pamoja na Hamas ambayo ni Palestine, pamoja na kuweza kufukuza wana Palestinian kutoka upande wa Israel, sasa wamewataka wafanyakazi zaidi ya 30,000 mpaka 40,000 kipindi ambapo vita vinaendelea. So this is like sending our own child kwenda tu kufariki. Tusemezane tu kweli, vita havijaisha, na haya mataifa yote mawili ni superpowers. Hakuna taifa ambalo linataka kujiweka chini. Kila taifa linataka kushambulia lingine likishambulia, yani wanaenda draw. Na nielewe mtazamaji wangu, wote wanataka kwenda draw. It's the same as venye Kenya inataka kuchukua maafisa wa polisi upande wa Haiti kwenda kupigana na magenge. Sasa ni kana kwamba unasogeza watoto wa Afrika, not watoto wa Afrika, watoto wa Wakenya kutoka hapa nchini unawasogeza karibu na moto. Wanaona tu moto ndio ule uko mbele, lakini wanafanya kazi hapa. Ule moto unaweza ukalipuka tu karibu na wao penye wapo. Sasa swali langu mtazamaji wangu ambalo nakuuliza wewe, venye uko hivi, wewe mzazi, wewe kijana, wewe mama, wewe kijana ambao unanitazama, wewe dada yangu, wewe ndugu yangu mwenye unanitazama, can you offer yourself so that you can go and work in Israel kwa hizi kazi ambazo zimeweza kupatikana? I'm very sure mahala ambapo Bwana Ruto sasa kuanzia leo atakuwa anapiga kampeni, atasema kwamba amewatafutia Wakenya kazi upande wa Israel, na tayari serikali ishatia wino. Wazo lako ni lipi? Utaweza kumwachilia mtoto wako aende kufanya kazi upande wa Israel? Wewe mwenyewe utaweza kujitolea uende kufanya kazi upande wa Israel? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.